Ni Melodysinzore, mama polisi. Ah, nilisema jina langu mwanzo nilipojiintroduce kweli? Bado ni mimi tu Melodysinzore, mama polisi katika ubora wangu. Nianze na gazeti la The Standard. No easy road for cabinet hustler. Gazeti la The Standard wamefanya hili katika ukurasa wa 4 na wa 5, wamechambua baadhi ya majukumu ambayo yanawasubiri hawa mawaziri ambao wametajwa. Kumbuka wanasubiri kupitishwa na bunge, na iwapo bunge itawaidhinisha, basi kuna majukumu ambayo yanawakodolea macho kodo mawaziri wote kulingana na gazeti la The Standard. Kwa mfano tu, Waziri Ababu Namwamba ambaye ni waziri wa Ministry of Youth Affairs, Sports and the Arts, eh? Na nilisema kwamba yeye ndo niliona watu wengi walimchangamkia, washikadau wengi wa michezo niliona wamemsifu Ababu Namwamba, wakasema tunakuaminia mkuu, tunakuaminia mzee, utalainisha mambo ya sport hapa nchini. Sikia, baadhi ya majukumu ambayo yanamwandama ni kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata ajira. Unaambiwa kwamba kuna takriban vijana milioni 7.67 ambao hadi kufikia mwaka jana 2021 hawakuwa in labor force, hawana ajira, wanahangaika. Ababu Namwamba atalishughulikia vipi hilo? Unaambiwa swala kuu la FIFA, kupigwa marufuku na FIFA kwenye mchezo wa kandanda hapa nchini, pia kuna mkodolea macho. Ababu Namwamba atatatua vipi hili kupigwa marufuku kwa kambumbu hapa nchini na FIFA? Unaambiwa kuna stadiums nyingi tu ambazo serikali ya Jubilee ilikuwa imeahidi na vijana wengi walitarajia sana kwamba hizi stadiums zitajengwa. Ababu Namwamba, waziri wa michezo, hili linakukodolea macho. Unaambiwa kuna kitu kinafahamika National Youth Talent Academy, na National Youth Talent Academy inafaa kwenda mashinani kuhakikisha kwamba inavumbua talanta ya watoto mashinani. Ati kwamba hilo halitokei. Ababu Namwamba, hilo liko kwa meza yako. Vijana walio mashinani wanasubiri sana uende kuvumbua talent, manake hii National Youth Talent Academy imelala 444. Unaambiwa tuliona tayari Safari Rally mashindano yakianza hapa nchini, jambo ambalo limepokelewa pakubwa sana ulimwengu mzima. Ati Ababu Namwamba, hiyo iko kwa meza yako, lazima uendeleze mashindano ya Safari Rally. Twende kwa mama Susan Nakhumicha Wafula ambaye ni wa afya. Unaambiwa Wakenya wengi sana hawana uwezo wa kulipia matibabu yao. Eti hiyo ni kitu ama hicho ni kitu cha kwanza kwa meza yako Mama Susan Nakhumicha Wafula. Riena Mai. Riena Mai, ulimuona? Wakenya wengi hawana uwezo wa kulipia tiba wa kujitibu. Wakenya wengi hawana uwezo wa kwenda hospitalini na kupata matibabu kwa sababu hawana hela. Eti lazima utafute jinsi ya kucrack hiyo very fast. Hospitali nyingi hazina dawa, hazina vitanda vya kulaza wagonjwa, hazina mahitaji hata gloves hivi. Unaambiwa ni moja pia kati ya vitu ambavyo lazima uvishughulikie, Mama Susan Nakhumicha Wafula. Hospitali hazina vitanda, madaktari pia ni haba, wauguzi wako haba, wahudumu wa hospitali zetu wako haba, hawatoshi. Unaenda kule unaambiwa ununue dawa, unaambiwa ununue gloves, unaambiwa enda kwa ile chemist pale nje, uende ukachukue sijui sindano uje udungwe sindano. Wanakwambia lazima uhakikishe kwamba huo uozo umesitishwa mara moja. Mama Susan Nakhumicha. Murkomen, Ministry of Roads, Transport and Public Works, unaambiwa kwamba barabara nyingi sana zipo vibaya, wanakuangalia kwa macho ndugu yangu wa Kenya. Unaambiwa haswa barabara ambazo ziko mashinani mashinani, wakulima wanashindwa kusafirisha mazao yao kuleta mijini. Wakulima wanashindwa kusafirisha maziwa. Hizo barabara zimekukodolea macho, Waziri Kipchumba Murkomen, lazima uzishughulikie. Unaambiwa kuna barabara ambazo zilishaanzwa kwa serikali iliyopita, lazima uzikamilishe pia. Unaambiwa kuna barabara zingine zimezeeka sana, for example Old Mombasa Road, imekuangalia kwa macho, inasubiri uupgrade. Alafu unaambiwa kwamba Waziri Murkomen, eti kuna ajali nyingi sana ambazo zinatokea katika barabara zetu. Hilo nalo lazima ujue jinsi ya kukabiliana nalo. NTSA wanajaribu sana, lakini unaambiwa kwamba hizi ajali nyingi ambazo zinatokea katika barabara zetu, tatizo liko wapi? Waziri Murkomen, Ministry of Roads, Transport and Public Works, hilo nalo linakusubiri sana. Nikuje kwako Moses Kuria, Waziri Trade, Investment and Industry. Trade, Investment and Industry. Moja kati ya vitu ambavyo vimekodolea macho Waziri Kuria, unaambiwa kuna shilingi bilioni 50 ambazo zinatolewa kila mwaka kuweza kuwasupport wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo na za wastani. Hakikisha hilo linaendelea, ensuring rollout of 50 billion zitolewe, rather bilioni 50. Kumbuka haya mambo yote ni kulingana na manifesto ya Rais Ruto wakati alikuwa akitafuta kura, mambo aliokuwa akiyatajataja. Sasa hawa lazima wahakikishe kwamba yanafanikishwa. Kwa hiyo Waziri Moses Kuria, Shilingi bilioni 50 kwa wafanyabiashara ndogo ndogo na za wastani, hizo pesa zitoke kila mwaka. Ni baadhi ya majukumu ambayo yanawasubiri sana. Raila wants Interpol to probe lawyer's death to avoid cover up in Kenya. Sikia, ameingilia kati sasa. Right Honorable Raila Amolo Odinga anasema kwamba kifo cha wakili Paul Gicheru lazima kichunguzwe kwa ndani zaidi, na anataka international probe iweze kuingilia kati, ati si wa Kenya tu. Wakati huo huo, familia pia ya Paul Gicheru imezungumza na ikasema wakati mwili wake unapasuliwa lazima watu wote wawe pale kuweza kujua kitu gani ambacho kilipelekea kwa kifo chake wakili Paul Gicheru. Familia imesema lazima kila mmoja awe pale, watasubiri family members wote wawe pale. Lakini naye the Right Honorable Raila Odinga anasema lazima tuwe pia na Interpol wawe pale tuone kunaendaje. Ukurasa wa 15, Naibu Rais Gachagua amezungumza akasema, jamani nyie watu mnaninukuu vibaya. Nilipozungumzia swala zima la shamba system hamkuelewa. Katika ukurasa wa 15 Naibu Rais anasema nilisema kwamba wakulima watashirikiana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba ukulima unafanyika kwenye misitu yetu, lakini wakati huo huo upanzi wa miti unazingatiwa na miti yetu inalindwa. Kwenye swala la shamba system, Naibu Rais anasema nilisema kwamba wakulima watalima ndio, lakini hawatakuwa wenyewe, serikali pia itaingilia kati. Kwa watashirikiana na serikali ili wakulima walime, lakini pia misitu yetu ilindwe, miti yetu ilindwe. Hague man to die, lile lile nililozungumzia upande wa pili kwa gazeti la The Standard. Ni kifo cha wakili Paul Gicheru. Gazeti la Daily Nation anakuambia ni shahidi wa 13 kufa ama kufariki kati ya wale mashahidi ambao walikuwa kule ICC. Yeye ni wa 13. Kitu gani kilipelekea kifo chake? Bado hakijabainika. Unaambiwa tulikuwa na wiki chache tu tuweze kupata uamuzi wa ICC. Kumbuka alienda kule na akajitetea, so tulikuwa tunasubiri kidogo tu baada, katika wiki chache zijazo tuweze kupata uamuzi wa ICC. ICC iweze kubaini kama kweli shutuma zinazomwandama za kuhusika katika kuwahonga baadhi ya mashahidi dhidi ya kesi ya Rais Ruto ni kweli au si kweli. Kumbuka alikuwa anashutumiwa kwamba alihusika katika kuwahonga baadhi ya mashahidi waliokuwa wakitoa ushahidi kule Hague kumhusu rais wetu Ruto. Hasa ilikuwa IEC itupe uamuzi wa ICC itupe uamuzi wake. Katika ukurasa wa pili na watatu, familia inazungumza na wale waliohojiwa wanasema kwamba baada ya wakili Paul Gicheru kutoka ICC alikuwa ni mtu tofauti sana. Hakuwa anazungumza na watu, alikuwa tu anashinda ndani ya nyumba. Hata afisini kwake alikuwa haendi sana. Unaambiwa anakoishi kodi ni shilingi 400,000 kwa mwezi. Anakoishi kodi ni 400,000 kwa mwezi. Lakini aliporudi kutoka ICC ati alikuwa hazungumzi na watu vile. Lakini lilikuwa tu ni kukaa ndani ya nyumba, hata kule kwa ofisi alikuwa haendi sana. Hata pale nyumbani alikuwa hazungumzi na watu baada ya kutoka ICC. Mwenyezi Mungu amlaze pema palipo na wema, na pole sana kwa familia. 4 million to be removed from debt list ni shangwe kwa Wakenya milioni 4 katika ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation. Shangwe tena shangwe tele, shangwe tele kwa Wakenya milioni 10 ambao sasa rais alizungumza hiyo jana akasema inshallah kuanzia mwezi Novemba hawatakuwa tena kule kwa CRB. Ukurasa wa 8, wazazi mko wapi? Hili linatufaa pakubwa sana. Sikia. Teen gives birth says lack of contraceptives is to blame. I think, ntanukuu, it is time the government accepted the fact that its abstinence and morality campaign is not working. Watoto wamehojiwa katika ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation, wakasema kwamba wanahusika kwenye swala la kula uroda. Kwa hiyo ati serikali lazima ijue kwamba hawa watoto hata tukikataa wanafanya hicho kitu. Watoto wanahusika kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo tujue tutawasaidia vipi. Contraceptives, njia za kupanga uzazi ziwepo katika hospitali zetu za umma, ndo hawa watoto waende kutumia hizo contraceptives. Sijui wewe unasemaje, lakini kulingana na gazeti la Daily Nation ukurasa wa 8 wanasema hawa watoto wanafanya hilo. Sijui kama hizo dawa, mbinu za kupanga uzazi zitolewe bure hospitalini, katika hospitali zetu za umma, kwa sababu hata serikali ikilifumbia macho swala hili linahusika. Serikali ya robo mkate Wanasema sio nusu mkate, hii ni robo mkate. Eti kwa nini? Kwa sababu alilazimika kutengeneza nafasi zingine Rais Ruto ili aweze kuwa reward waliokuwa wamemsaidia kuingia Ikulu. Kwa hiyo ni serikali ya robo mkate, unapata chako kidogo, yule anapata chake kidogo. Taifa Leo utamu wake ni dondoo ukurasa wa 9. Wapapura Jombi aliyechangiwa pesa za harusi akazitia mfukoni. Ha? Hili linatokea. Wamechanga pesa kanisani, bwana amesema anataka kufanya harusi, ila baada ya siku kadhaa amesema mimi sitafanya harusi, harusi imevunjika. Wamemwambia rudisha pesa zetu. Yes, hautafanya harusi, hela zetu nazo utazirudisha. Anasema sina, nilizitumia. Wapi? Utazitoa huko kwa ulikozipeleka.